Okay, so tuongelee suala la Wolper kupokea gauni lake. Of course hii ni video ambayo aliweza kujirekodi kabla ya muda wa kupokea gauni, na nitakuwekea pia uweze kumsikiliza kitu ambacho aliweza kukizungumza. Lakini pia tutakuja tudiscuss hapa juu ya maisha ya Wolper na mawifi zake. Je, watawezana? Kama ambavyo mmeona mawifi zake walivyokuwa watoto wa Kiswahili, watoto ambao ni hawana mambo mengi, lakini wanaonekana kabisa kwamba ukiwatibua basi ujue tu shughuli utakuwa nayo.
Kia gauni yangu itakuwa live Bona TV. Hello, I can't wait. Ndugu wa mume na wasubiri, na mkumbuke kwamba mimi ni designer, stylish, kwa hiyo nawasubiri, japokuwa na kuamini Baba P kwenye mambo ya mitindo mitindo, so nawasubiri na itawajuza au help.
Okay, so kama alivyowapa onyo kabisa kwa ndugu wa mume na wasubiri hiyo gauni, hakikisheni inakuwa kali, kwa sababu mnajua kabisa kwamba mimi ni mtu wa style na nini, kwa hiyo nazielewa sana nguo. Sasa hiyo ni beat ambayo aliwachimba au mawifi zake, and of course wameleta gauni lakini halikufunguliwa mbele ya kamera. So hatujui kama hiyo gauni ilikuwa ni nzuri kweli ama vipi. Cha msingi acha tuendelee kusubiri ili tuweze kuona kwenye siku ya harusi yake atatokelezea vipi. Japokuwa ndo hivyo tena, maneno yamezidi kuwa mengi sana kwamba wawili hawa wamekuwa wakichezea sana hela, wamekuwa wakifanya party zisizokuwa na msingi, ambapo hiyo pesa pengine wangeitumia katika kufanya vitu vingine ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini wenyewe wameona hapana, wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuhakikisha furaha yao inakuwa ya kwanza, kwa sababu hii siku haitajirudia tena kwenye maisha ya kwao. Hata kama wataachana na kuoa watu wengine, ina maana hawatofunga ndoa hawa wawili. Kwa hiyo hii moment ni kwamba haitokuja itokee tena. Kwa hiyo mawifi walifika, mawifi walizungumza mengi, mawifi mliwaona, lakini pia mimi sitaki kuwa mchoyo. Badala ya kwenda Instagram leo tumekuja Snapchat. Lakini nitakurudisha Instagram ili uweze kwenda kuwasikia hao mawifi. Maana Wolper alianza kwa kuwatia mtiti kwanza mkiki kwamba jamani, na wasubirini hapa mlete gauni zuri, kwa sababu yeye mwenyewe tu katika kuwapokea amevaa gauni ambayo ni almost gauni ya harusi, na naamini kabisa kwa ndugu zetu wa dini nyingine ambayo wao hawapendagi kuvaa nguo nyeupe, basi hii mtu unaweza kabisa ukavaa katika harusi na mambo yakawa mazuri kabisa. Na kama kawaida Nicole yuko pale, yani Nicole amekuwa akimsupport sana Wolper, ni jambo zuri, amekuwa ni mshikaji wake sana. Rich Mitindo ndo huyo. Jamani, hivi hii party inaitwaje? Mbona haya mambo ni mapya duniani? Mimi sijawahi kusikia party ya kuleta shera, sijawahi kiukweli. Hii ndo mara yangu ya kwanza na sijui hata inaitwaje, na sidhani kama hata wao wameipa jina, I don't know. Lakini pia haikuwa na watu wengi sana, japokuwa ilikuwa ni nzuri sana, lakini haikuwa na watu wengi, ilikuwa na tarumbeta na nini. Watu wameona sasa hii inakuwa kama kufuru hivi. Pia watu wamezungumza kuhusiana na hiyo party. Unajua binadamu hawakosagi maneno ya kuongea, kila unachokiposti. Ndio maana Paula waga lazima comment. So kila unachokiposti kila mtu atajudge kwa utashi wake, atajudge kwa vile yeye anaona yuko sahihi na vitu kama hivyo. Lakini of course Wolper amependeza mno sana. Kama kawaida ya mama maparachuti bana, hakuacha kujishonea parachuti lake zuri kwa ajili ya kwenda kupokelea shera. Sasa tusikie mawifi wana kipi cha kuzungumza kabla tujamsikia kidogo Wolper ataongea kitu gani. Mawifi jamani, mna kipi cha kusema?
Kwa ambaye anatuangalia, anamwangalia nani?
Jamani, sijui niongee nini? Yaani mpaka maneno yananipotea ninapokuambia raha nilokuwa nayo. Tunaoa kwanza wajue. Tunaoa. Alafu tunaoa mdoli. Umeelewa? Wewe ni huu kigoli mdoli. Umeelewa? Lazima walielewe hilo swala. Habari ndio hiyo.
Wolper huyo Kigoli.
Hatari.
Hivi mnamuona kama na miaka mingapi jinsi ambavyo mnamchukua?
18. Harusi tunayo, tuna. Tunayo, tuna. Twende. Kuna mastaa, alafu kuna mastaa wetu. Sijui unanielewa? Sasa hawa ni mastaa. Sio mastaa uchwa, hamna mbambamba hapa. Mbambamba hamna kabisa. Ehe.
Wifi, mawifi kama yeye anaonekana ni wa moto. Hebu mwambie kitu Wolper.
Swala ni hivi, mwenyewe anatuelewa. Alafu anajua tunavyomkubali. Tunampenda ninavyokuambia. Yaani tunampenda, alafu tuongee tu ukweli.
Ni kwamba hivi, she's already taken wa kwetu sisi. Umeelewa eh? Wa kwetu sisi ndio tushamuoa ninavyokuambia. Alafu samba kizuri zaidi. Sasa tunaoa. Tunaoa malighafi iliyokuwa sahihi watoto hao. Hao baba.
Okay, hao ndo mawifi jamani. Sasa hapo ni kwenye shughuli ndogo tu, sipati picha mambo yanaenda kuwa kuaje huko anakoelekea mwanadada Jacqueline Wolper. Mimi mpaka sasa hivi sijui itakuwaje, mimi sijui bana, tumsikize Wolper kidogo.
Asanteni sana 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 sana. Nimeona mambo hapa leo. Hatari. Nitawatafuta na kazi na nyie. Matarumbeta jamani, mpo juu juu. Kwa hiyo nashukuruni sana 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 kwa kuniletea gauni hili. Namuamini sana hapa Mr. Richard, eh? Najua na yeye ni designer mkubwa. Ehe, kwa hiyo kitakuwa kijaribika kitu. Naamini gauni itakuwa nzuri. Asante jamani. Ndugu wa mume hao jamani.
Lakini mbona ni kama design yao ndugu wa mume wamepangwa? Maana yani maneno ya Jacqueline Wolper kama utasikiza vizuri utagundua kuna kakitu hapo. Lakini nikurudishe nyuma kidogo kwamba kuna kipindi ambacho wawili hao walikuwa wanapitia, watu wakadhani kabisa kwamba hawawezi kudumu wala kufika popote, lakini Mungu Bwana sio mjombao, hatimaye wanaelekea huko. Kwa hiyo swala la kukata tamaa katika maisha, naomba jamani muwe mnaliweka kando kabisa. Wewe fanya vitu kama utafika navyo mwisho vile, yani fanya kitu kama hutofanya tena. Kwa hiyo ndo maana Wolper pamoja na mpenzi wake wamekuwa wakifanya vitu vikubwa, vitu vizuri. Wolper amependa gauni japo hajaliona vizuri, hajalivaa, lakini mwenyewe anasema kwamba anamwamini Rich Mtindo. Gauni ndo hiyo hapo, mnaoneshwa kidogo tu, material yake ni mazuri, material ni pambe sana, na naamini kabisa kila kitu kitakwenda sawa. Lakini kama kweli wale ni mawifi wa Wolper, hivi unampa asilimia ngapi Wolper ya kwenda kudumu na udugu wa mawifi hao? Maana sio kwa uongeaji ule bana. Hebu muangalie mtoto kike anavyotikisika namna hiyo. Hapo unadhani Wolper akizingua nini kitakachokuja kumpata? Maana tunawajua mawifi zetu wa Kiswahili hawa bana. Lakini pia Wolper yuko vizuri naye pia. Yaani katika wanawake ambao wanajiamini na ambao huwezi kuja kuwazingua pasina sababu za msingi, basi ni Wolper. Sasa leo nataka pia nije nikupe ya chini ya carpet kabisa. Make sure unaangalia video inayofuata kwa sababu huko tutakuja kuangazia maisha ya Wolper na Rich kabla ya kufika katika hatua hii ambayo wameifikia. Lakini pia utakuja kumuona Masha Love na habari ya Jimmy Mafufu katika video inayofuata kuhusiana na tukio hili hili la sherehe ya Wolper imewarudisha pamoja. Mimi sina la ziada, make sure tunaendelea kusubscribe. Bye bye.